Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Nchini Tanzania ni kwamba chama cha madaktari kimetaka madaktari wote nchini humo kulindwa dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa changamoto ya kupumua. Taarifa ya chama hicho iliyotolewa na rais wake Daktari Shadrack Mwaibambe anasema imebaini uwepo wa ongezeko la wagonjwa wengi wenye changamoto hiyo ya upumuaji katika maeneo mbalimbali nchini humo. Lakini kwa sasa hali halisi ya wahudumu hao wa afya nchini Tanzania iko vipi? Awali nilimuuliza swali hilo Daktari Shadrack Mwaibambe, rais wa chama cha madaktari Tanzania.
Vifaa tiba vya hii changamoto ya huu ugonjwa wa upumuaji, tulivyokuwa tunachukulia mwaka jana, wakati kulikuwa na mlipuko wa ugonjwa ambao unafanana na hii hali iliyopo sasa hivi, si sawa na uhalisia. Mwaka jana wakati wa mlipuko tulikuwa tunadhani kwamba vifaa vya kujikinga ni vile ambavyo mtu anavaa kama overall, kama koti, yaani miwani, kila kitu, kama vile mtu anaenda mwezini. Lakini kupitia uzoefu wa watu ambao walikuwa wanahudumia wagonjwa katika vitengo vya dharura, vimeonyesha kwamba vifaa tiba ambavyo tunavihitaji ni very basic, ni vitu vya msingi tu ambavyo siku zote tunavyo. Unahitaji kuvaa gloves ambazo ni sterile gloves, kwa sababu zile kidogo ni ngumu, clean gloves ni nyepesi. Wanatakiwa kuvaa apron, wanatakiwa kuvaa mask, na katika kuhudumia mgonjwa mmoja baada ya mwingine lazima ubadilishe. Kwa vifaa tiba naweza nikasema vipo. Chama cha madaktari hatujapata malalamiko ya vifaa tiba hata kutoka kwenye remote area. Mimi nachukulia moja kwa moja kwamba vifaa tiba vipo, lakini je, huu ugonjwa hatuwezi kujua utakaa kwa muda gani? Je, vitaendelea kutosha? Maana kuna kitu kinaitwa sustainability kwamba saizi vipo, lakini je, vitaendelea kuwa sustainable na kwa wakati? Ndio hiyo changamoto ambao tulikuwa tunaiomba serikali kwamba lazima iangalie hilo, kwamba vifaa tiba vipatikane ili madaktari ambao kimaadili, katika kiuhalisia kimaadili hawatakiwi wamkimbie mgonjwa. Tumeapa kuwahudumia wagonjwa.
Na labda nikuulize sasa, mbali na huu waraka ambao mmetoa, ni kwa kiasi gani nyinyi mmekuwa mkichukua hatua kuweza kulinda maslahi ya madaktari, hasa ukiwa kama kiongozi ama rais wa madaktari nchini Tanzania?
Kwa sababu kuna mlipuko sasa, ni ngumu sana kujua mgonjwa anayemhudumia ni mtu wa namna gani, mpaka uje kupiga vipimo unaweza kaa tayari umeshaathirika. Kwa hiyo cha msingi tunaambia kwamba tahadhari tunatoa kwamba kuanzia mapema kabisa hali hii si sawa, yaani si sawa na siku zingine. Kwa mtu lazima uchukue tahadhari kwa kila mgonjwa ambaye unamhudumia, kwa sababu si kila mgonjwa kwa muda huo huo ataonyesha dalili hapo za changamoto za kupumua. Mtu mwingine anaweza kaja na homa kali, lakini baadaye in the course ya matibabu, katika hatua zake za mwisho akaanza kudevelop hiyo hali ya changamoto ya kupumua. Kwa kuanzia mwanzo, kwa sababu vifaa vyenyewe vya kujikinga ni very basic vya kila siku, uanze kuchukua tahadhari katika kipindi hiki ambacho tupo, lazima wachukue tahadhari na wanachukua tahadhari.
Tunaposema changamoto ya upumuaji, Dr. Shadrack, haya ni maradhi mapya ama yamebeba nini hasa, na je, yana uhusiano wowote na COVID-19? Tusaidie tafadhali.
Siwezi kusema ni maradhi mapya au ni maradhi ambayo yalikuwepo, kwa sababu hata COVID-19 strain zinabadilika, kwa sababu ilianza kama SARS, hawawezi kukurupuka mpaka wajiridhishe na data ambazo wanazo. Kwa mpaka sasa hivi mimi naamini serikali iko katika hatua ya kukusanya data, takwimu zikiridhia, watajua ni kitu gani ambacho they are dealing with. Kitu ambacho tunapambana nacho kinafanana kabisa na COVID-19. Ndio maana tahadhari zote serikali, kuanzia rais, waziri, mganga mkuu wa serikali, katibu mkuu wa wizara ya afya, anatoa tahadhari zile zile, wakati wa serikali ikiendelea kuangalia ni kitu gani ambacho behind changamoto ya upumuaji, ni ugonjwa gani hasa ambao we are dealing with.
Na kwa kitabibu ama kidaktari, nyuma hii changamoto ya upumuaji pengine inakuwa imebeba vitu maradhi yapi mengine labda kwa mtu asiofahamu?
Mojawapo ambalo watu wengi sana ambao kama sio medical professional, end stage disease, end stage ya mtu kabla hajafariki huwa ana gas, anakuwa na anakuwa ana shida ya upumuaji. Kwa mtu anaweza kageneralize kwamba hii ndio shida ya upumuaji ile ambayo ni mlipuko, lakini kumbe ni ugonjwa mwingine ambao kwa mfano hata mgonjwa ambaye alikuwa na stroke anapofikia end stage ya kukata roho anaonekana shida ya upumuaji. Lakini magonjwa mengine ambayo yanachangia changamoto ya upumuaji ni pamoja na pneumonia. Kuna pneumonia ambayo nyingine inasababisha upungufu wa kinga mwilini. Kuna mgonjwa ambaye ana pumu, ni obese, kwa hiyo yuko kwenye riski ya changamoto ya upumuaji, na inakuwa sio mara moja, ni kitu ambacho kinakuwa kinajirudia. Kwa magonjwa ni mengi, lakini vile vile kuna COVID, hatuwezi kuwazia COVID.
Kujifukiza kwa walio na korona inaathiri ama inamsaidia mgonjwa?
Mimi kwa hiyo ningeweza kujibu kupitia shuhuda. Kwa hiyo sikujibu kisayansi, wala sina data, lakini ni shuhuda ambazo naweza kuziona na nazisikia na nazisoma kama wengine, kama mwenyewe ambao umeshazisikia. Kujifukiza ina provide ventilation, lakini je, katika stage ipi ujifukize? Ni stage ipi ambayo unatakiwa uende hospitali? Ni stage ipi unaweza kujifukiza? Kwa mimi hiyo nasema tu kwamba kulingana na shuhuda za watu ambao wamewahi kujifukiza, na haimaanishi kwamba wote ambao wanajifukiza wanapata nafuu. Kuna wengine ambao wanajifukiza lakini mimi bado hawapati nafuu, Wanaishia hospitalini kwenda kuhitaji oxygen. Lakini hapa haiwezi kuwa kauli ya chama cha madaktari kwamba mgonjwa ukipata changamoto ya upumuaji jifukize. No, lakini mvuke lazima uiangalie vile vile, kwa sababu kama mvuke ni kali sana inaweza kusababisha shida nyingine, njia ya koo inaweza kaungua. Ukipata dalili yote ambayo sio ya kawaida katika mwili wako, tunasisitiza sisi kama chama cha madaktari, kwa sababu tunaiamini taaluma yetu na sisi tuko tayari kuwahudumia wafike hospitali. Ni bora ufike hospitali upimwe.
Daktari Shadrack Mwaibambe, rais wa chama cha madaktari Tanzania, akizungumzia maambukizi haya ama changamoto hii ambayo imekuwa ikijitokeza sana Tanzania ya matatizo ya kupumua. George Agano katika ukurasa wetu wa Facebook asema madaktari nyie ndio wataalamu, tuambieni ukweli na sisi tutafuata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.